Tanzania wengi ambao wameshuhudia show hii ilikuwa iko live kabisa ya Samia Serengeti Music Festival. Mwisho wa show tumeona ulikuwa unalia, madam. Ni kipi ambacho kimekuliza?
Shusheni mic kidogo.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, na kingine nimekumbuka vitu vingi ambavyo nimevipitia kwenye maisha yangu. Maisha niliyopitia kiukweli ni magumu sana. Ambao waliokuwa wanaishi na mimi walikuwa karibu, wanaweza kusema chochote, lakini ambao wanaweza kuwa maneno tu kwa hivi miaka ya karibuni hawawezi kuelewa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu amenipambania sana, na ndio maana nikasema niimbe wimbo wa shukurani kumwimbia Mungu, kwa sababu kuna mengi niliyoyapitia. Najua kuna wengine saizi wameyapitia mengi na hawaamini kwamba Mungu kawavusha. Tuamini jamani, Mungu yupo, acheni masiara. Yaani kila kitu Mungu anachokupa usidhani tu umepewa, na ni Mungu anaamua kukufanyia. Kuna vitu vingine vinatokea unasema kwa nini mimi tu, sio kwa nini wewe. Mungu anakupitisha mahali. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimepitia kwenye hizo sehemu nyingi sana, lakini mpaka leo naendelea kusimama hivi. Sio kwamba changamoto sizipati, nazipata
Mpaka ulipofikia hivi sasa, watu wengi kila siku wanamuomba Mungu, kila siku wanamuomba. Wewe umeshafikia hatua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu?
mpaka dakika hii. Ndio maana nikatoa na wimbo wa shukurani
Kwa ni wimbo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
sana.
Mwisho kabisa unawaambieje sasa wamama ambao wamekata tamaa hivi sasa na wapo kwenye maisha magumu, wanahisi kabisa wao ndio mwisho wao?
Naomba tu niwaambie ya kwamba sio wakina mama, mwanadamu yoyote alioumbwa na Mungu, kukata tamaa ni dhambi. Usikate tamaa, pambana kadri unavyoweza, ila usikate tamaa. Kuna watu wanafikia hatua ya kujiua kwa sababu ya maisha magumu. Sio sawa. Unaendelea kukuta dhambi nyingine kubwa kwa sababu Mungu hajasema ujiue. Mungu akasema tupambanie maisha yetu, na ndio maana akasema kuna kazi nyingi za kufanya. Kama kuna kitu kinakuumiza, achana nacho.
Sawa, sasa tuongelee kwenye show yako kwa ujumla hii.
Na wewe naye sikiliza, unauliza sana, kwani wengine hawana maswali?
Dada Shishi,
Watauliza.
Ah, inatosha
labda kwa hayo magumu wengine wanajua kwamba wasanii mara nyingi mnakuwa mnatupostia vitu ambavyo mko maisha mazuri, labda hawaamini.
Ah, sasa sio mimi.
Ndio.
Ndio maana kila siku nasemaga tuwe real.
Yes.
Maisha ambayo unatakiwa kuyaishi, uishi maisha yako. Usiishi maisha ya kuigiza kwa sababu kuna kesho. Kesho yetu ni ngumu kuliko tunavyoishi leo. Kwa hivyo tujitahidi sana kuishi maisha ya uhalisia, tusiwape shida watu. Tunawapa watu sana, tena tunawapata shida mashabiki zetu ndio wanabaki na question mark kwamba huyu alikuwa anatuonyesha maisha mazuri, shida inamkosa milioni 60 inamshinda au milioni 100 inamshinda, wakati ulikuwa unaonyesha maisha makubwa kwenye mitandao. So wale watu ambao tulikuwa tunatakiwa tuwaonee huruma, tuwafurahie, ndio tunaonea huruma.
Labda wewe tunakujua ni mfanyabiashara vyakula, lakini pia ni mziki. Huu ugumu ambao unaopitia ambao mpaka umefikia hatua kumshukuru Mungu ni kwenye upande gani? Mziki au biashara?
Kuna maisha, unajua kuonekana umefanikiwa sio kwamba kuna vitu vingine huvipitii. Kuna vitu watu wanavipitia ambavyo havionekani. Ndio maana yangu.
Sawa, na mahusiano yako sasa hivi.
Kijana, mahusiano yangu yako strong, yako sawa.
Okay, sisi we ni dada wa Mwijaku pamoja na Baba Levo. Recently wametupiana maneno mitandaoni, kila mmoja akimshtumu kwamba mke wa mwenzie.
Wale ni watani wa jadi, waacheni kama walivyo.
Pengine unaweza kuwashauri chochote kile
Ah, wafanye maisha yao, wao ndio maisha yao, yani pale ndio maisha yao.
kwa sababu kila mmoja na
Wao bila kusemana hawaishi. Wao ndio wameamua lifestyle yako, wao waacheni kama walivyo.
Shishi, kwenye wimbo wako mpya ulitumia idea ya baby boy, ile ilitushtua sana. Una mpango wa kuongeza mtoto mwingine?
Mungu akinijalia inshallah napambana. Na ndio malengo yangu makubwa. Naendelea kumwomba Mungu. Kuna vitu Mungu ananishangaza sana mpaka nimebidi nimwimbie wimbo kwa sababu ananishangaza makubwa. Unajua mimi ni binti ambaye nimejilea mwenyewe. Kwa Mungu anajua anaponipitisha. Si umenielewa nikisema binti ambaye amejilea mwenyewe mpaka kufika hapa. Nimejilea mwenyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nikampa Mungu shukrani ya wimbo huu. Wimbo huu mkiusikiliza mtaweza kuuelewa. Niwaambieni ukweli. Huu wimbo mkubwa na una magumu, mazuri, mema, mabaya, mengi utajifunza.
Dada Shishi,
Kama mama ambaye una mabinti wa kike, ni kitu gani ambacho umepitia hautamani kabisa binti yako yoyote aje kukipitia?
Uzuri naongeaga nao watoto wangu. Sipendi wapitie maisha yangu niliyopitia.
kuna mtoto wako hata mmoja ambaye ana ndoto za kuja kuwa msanii kama wewe?
Hapana, hamna hata mmoja.
Labda wewe ndio uliwakataza.
Sasa hizi mic zitanigonga meno, shusheni kidogo.
Yeah, labda wewe uliwakataza kuingia kwenye hii sanaa au
Sijawakataza ila siwaoni tu na hawapo huko. Yaani wao, mimi kwangu imetokea tu, nadhani kwenye familia huwa anatokea mtu. Katika familia hiyo basi nimetokea mimi. Kwa hiyo kwa watoto wangu Sijaona hata mmoja, kila mmoja yuko against kabisa, ila wananisupport.
Lakini Dashishi, ile clip yako ya kupata mtoto ukiwa udini iliwashangaza.
Huyu kashaniuliza swali, nimejibu kwamba nimeshajibu huku. Wewe ulikuwa usikii? Wewe ampeni headphone mwanangu. Ehe.
Okay, Shishi, mara kadhaa umekuwa ukiposti Diamond kwenye Instagram yako.
Kuna ubaya gani? Kwanza ngoja.
Nakuja Shishi.
Wewe hiyo Instagram ni ya kwako.
Nakuja Shishi.
Unanipaka bando.
Sikiliza,
Ngoja. Ulishaanza kusema na mpost Diamond. Kwani simpost Diamond?
na kuna swali
Nikimpost mimi na Diamond tumetoka mbali sana. Let me tell you something. Ngoja Hadija, naomba hiyo picha simu. Ngoja niwaonyeshe waandishi wa habari, hao ni watoto wa 2000 nyinyi. Wengi wao. Ngoja nikuoneshe kitu. Msizoom password yangu mbwa nyinyi. Subiri. Umeona hapa? Na kuonesha picha mimi na Diamond ya zamani. Hapa tuko South Africa tunapambana. Did you see?
Waoneshe kamera kule, yes.
Umeona hii picha?
Hiyo ilikuwa bondeni hiyo.
Tuko South Africa zamani, nyinyi wengine bado wadogo, hamjaanza hata kuwa na mademu.
Ilikuwa show gani hiyo?
Umeona hii picha? Mi sio tu picha, mi na maisha na Diamond ni mazito makubwa ambayo mimi as a sister nimesimama naye, watu wengine wote hamjui. Kwa hiyo mimi Nasibu ni kaka yangu, mimi Nasibu namuita mdogo wangu, mimi ni dada yake, tunaheshimiana. That way unaona mimi si okay, huyo nani ananichanganya afu kijana shuka kidogo, ni mrefu sana na wewe. Kwa hivyo iko hivyo, msije mkaona mimi hata nina uwezo kumpost Diamond kwenye page yangu asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu kuna ubaya gani? Bando langu, simu yangu, tulipotoka na mashabiki wanaojua maisha yetu.
mashabiki ndio wanasema
Ndio hapo ninaporudi. Nilikwenda kwa Mungu, sasa mnataka kunichanganya. Nyinyi msifanye kachagua upande.
Dada Shishi, lakini hatujaona akitimiza ahadi yako ya kukutangazia chichi shili ile.
Ahadi gani? Maisha anavyotufanya kwenye anapo practice kwenye maisha yangu inatosha.
Ulimwahidi kwenye harusi yako.
Kuna mtu wa Diamond, ngoja. Diamond, wasanii wako wangapi wakubwa ameshakwenda kwenye pati zao? Nijibu swali.
Tunamuona pia kwako
Wapi? Nitolee mfano. Nani na nani?
Jux,
Aya, wa kike ni nani?
Shishi Baby peke yake.
Basi ndio ujue tunaheshimiana.
labda Shishi, kuna watu wanaweza kuwa hawajawahi kuona kitu gani ambacho kikubwa amewahi kukufanyia na watu wengi hawaoni.
Tuna kikubwa ambacho amewahi kunifanyia na Nasibu, kwanza kunishirikisha kwenye baadhi ya vitu vyake. Hiyo ni heshima kubwa sana. Na vingine, yani sio niwaambie, tunaishi kama familia. Yani anaheshimu ambao tulipotoka. Tushapiga chaka tuchaka mimi na Diamond. Nyinyi hamzijui. Yes, tumepiga sana. Chaka tuchaka.
Hizi ambazo watu wanadharau.
Zimepigwa sana. Diamond amezipiga sana hizo chaka tuchaka Mwanza. Anajitafuta kutafuta maisha. Si ule pale.
Kwa hiyo kwa vile anavyofanya labda msanii wa Rayvanny ni sawa kujitafuta.
Narudia tena. Diamond amepambana sana kutafuta karia yake, kuijua yeye ni nani, na amepambana kutafuta hela mwenyewe. Ndio maana mimi unaona nasiogopa kumpost Nasibu kwa sababu kwanza najivunia yeye.
Okay, sasa neno moja kwa mashabiki ambao komenti zao zinakuwa ni negative.
Waache kuniambia chochote mashabiki zangu, naongea na nyinyi. Kuna siku nitakutana na nyinyi, nitakuja kuwalia kurusha makofi kwa sababu hamjui kinachoendelea. Diamond tumetoka naye mbali, nyinyi hamjui, wengine ndio mmezaliwa juzi, mnakuja tu kumuona Diamond, mnamuona Shishi Baby. Mwe mna Google kwanza, mna translate kuona watu wametoka wapi. Kwa hivyo mimi nikiona nimempost Nasibu, mimi nampost kama ndugu yangu. Nani kazima taa?
Umeona?
Mna mpango kunionyesha kitu gani? Hey, nani kazima taa? Blaza, una ugomvi na mimi?
Msamee dada.
Kazi utakuwa hauna kiongozi.
Samehe.
Kwa kumalizia, Dashishi, sekeseke la wanachuo liliona, una lolote la kuongezea?
Ah, jamani siwezi kuongea mambo mimi pia na watoto jamani.
Lakini na Shishi, kwenye issue ya Mwijaku na Baba Levo mimi sijaridhika kwa sababu
Inaumia, siwezi kuongea matu tuiache. Kijana bado unataka nini? Wafate Mwijaku na Baba Levo kawaoji.
wewe ni kama dada yao
Mwenye swali jingine.
Unatamani kumuona Dada Shishi, wait, unatamani kumuona labda mdogo wako Diamond akiingia kwenye ndoa kama tulivyomuona Jux?
Huyu ndo anazingua jamani, mtoeni. Sana tena nitapika ubaba siku hiyo jamani, nitachanganyikiwa mimi.
Hiyo ndoa ya Diamond.
Nitapika pilau, biriani, albashoto, barabatete, barabatata, chote. Nitapika kwa sababu sikaka anaoa sasa.
Ndugu waandishi, tumemaliza.
Ulishawahi kuongea naye labda?